Gales, waagizaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi kama vile taa za kisasa, vioo vya kisasa pamoja na vifaa vingine vingi vya umeme vyenye ubora na original. Pia utapata beseni za kunawia, sinki za jikoni, vifaa vya bomba yani plumbing material, water pump za visima virefu na vifupi, pampu za umwagiliaji za petroli na diesel, majenereta makubwa na madogo, na hita za sola na za umeme. Kumbuka, bidhaa zetu nyingi waranti yake ni mwaka mmoja na kuendelea. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 45 77 31 na 0756 30 45 56. Gales, we give you the best. You are the best.
Udiwani ni wito, na leo nilikuwa nimefanya mkutano kuzungumza na wananchi wangu, lakini nilikuwa nikishiriki kwenye mazishi ya watu wangu wakifiwa, naziona changamoto. Vijana wanakwenda kuchoma makaburi, lakini wanashindwa vifaa vya kuchimbia makaburi. Nikaona hapa nina jambo la kufanya, nikaamua sasa kununua sururu, spedi kuwasaidia wananchi wangu. Nimegawa kila balozi zaidi ya mabalozi 28, lakini pia watu wamekuwa wamepata shida kwa ajili ya mvua wakati wanapika na wakiwa wanaomboleza na shughuli nyingine za kimaendeleo. Nimeamua kutoa kila mtaa turubai moja moja ili niweze kuwasaidia wananchi wangu. Hiyo inatokana tu na shida ninazoona kwa wananchi wangu. Naumia moyoni basi, sababu kazi hii ni wito na niliomba mimi mwenyewe, inanipelekea kufikiri hivyo na kuwasaidia wananchi wangu. Ni hivyo tu.
Vimegharimu shilingi ngapi?
Kwa leo nimetumia kama shilingi 560,000 kwa ajili ya kununua vile vifaa, ambapo ukipiga hesabu utaona spade moja ni shilingi 10,000, sururu 10,000, zile kamba kwa ajili ya kuingizia majeneza kwenye makaburi ni shilingi 80,000, toto yake pale ni shilingi 560,000. Na nimefanya hivyo, risiti nimewakabidhi viongozi wangu wa kata ili kuweka kumbukumbu kwamba diwani wao nimefanya kitu gani kwa kipindi hiki.
Sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Hili kwako unaonaje? Unaona kwa kufanya hivi itakupa fursa nzuri pia ya kuhakikisha kata yako usipate upinzani mkali katika kata yako?
Kwanza kata yangu haina upinzani na chama kingine chochote, kwa sababu wananchi wanaelewa tunachokifanya. Mimi na wenyeviti wangu kazi tunazozifanya ni nzuri, wanaelewa, na Watanzania ni wana uelewa mkubwa. Huwezi kuwadanganya kwa maneno, wanaona wenyewe vitu vyako wanavyofanya, na hivyo tumekuwa tumewafanyia wananchi wangu mimi na wenyeviti. Kwa hiyo ni matarajio yangu tu kwamba uchaguzi ujao wa serikali za mitaa, wenyeviti wangu wote, yeyote atakayekuwa chama kimempitisha atashinda. Atashinda kwa sababu chama kinatusimamia vizuri, tunafanya kazi vizuri na wanaziona kazi tunazozifanya. Kwa hivyo sina matumaini kwamba kuna ushindani, labda namna nyingine, lakini kwa maana ya uchaguzi wa kupiga kura, hata robo CCM hawezi kuchukua pale.
Na spedi moja, na spedi moja. Nitie balozi wa pili Mateo. Mateo, beba hiyo. Na wananchi muwe mnaona. Muwe mnaona wananchi. Haya, balozi wa tatu. Balozi wa tatu.
Woyo woyo woyo.
Balozi wa tatu nitie mwenyekiti.
Woyo woyo woyo.
Mzee Fungo, Mzee Fungo. Mzee Fungo. Haya, balozi wa nne. Balozi wa nne. Balozi wa nne Mzee Singe nitie. Tabia. Haya, balozi wa tano, balozi wa tano, balozi wa tano.
Mashuta muendelee kushuti maendeleo. Kameramani wote muendelee kushuti maendeleo hayo.
Balozi wa tano. Na Mgala, na Mgala.
Nyosha juu, nyosha juu.
Haya, balozi wa sita.
Nyosha juu maendeleo wanataka kushuti.
Uzuri wa mabalozi na wajua, nikikuona sio nitakwambia kaa pembeni.
Yeye media shuti maendeleo jamani vipi?
Balozi wa sita. Mama Mbilinyi, Mama Mbilinyi yupo wapi? Yuko wapi? Mimi nawafahamu.
We Geoffrey shuti, piga picha tu.
Kama hayupo weka chini.
We Geoffrey shuti wapelekee kwenye mjengo kule.
Ah, mtaenda kuchakachua. Balozi wa saba, balozi wa saba. Mzee Swale.
Shuti maendeleo, shuti maendeleo.
Lydia, Lydia, mpe Lydia.
Mtashindana na trekta hili.
Haya, wekeni, wekeni watu elewani tayari. Ndio nilichokuwa nakisema. Balozi wa saba, balozi wa saba.
Diwani amechafuka. Diwani amechafuka.
Ah, Sawili, Sawili nakufahamu balozi kwa nani hapa?
Hakuna namna, hakuna namna.
Mpini mmoja na spread moja.
Kata imeshaenda.
Na spread moja.
Kata imeshamaliza uchaguzi.
Haya, balozi wa nane, balozi wa nane. Balozi wa nane.
Yaani kata imeshamaliza uchaguzi.
Kama hayupo atanifuata nyumbani. Balozi wa tisa. Balozi wa tisa. Balozi wa tisa, balozi wa tisa. Kayuni, Kayuni mpe spedi moja na msururu.
Piga makofi mengi mengi, piga makofi.
Balozi wa 10. Balozi wa 10 unao?
Kwa kweli nimekubali wapo wana CCM wa maendeleo.
Nani?
Geoffrey Piga makofi ubarikiwe baba.
Hawapo. Kama hawapo watalitafuta. Tumemaliza kwako. Tusikilizane, tumemaliza balozi ya mwenyekiti Msinge, sio? Lakini balozi Singe unapewa na turubai hii hapa itumikie kwa wananchi kwenye mtaa wako. Tunakwenda balozi mtaa wa shuleni.
Nyosha turubai, nyosha juu turubai.
Mtaa wa shuleni. Mtaa wa mjumbe wa serikali, mjumbe wa serikali kwa.
Nyosha juu ashuti, nyosha juu ashuti.
Haya, nitajie balozi wa kwanza. Balozi wa kwanza nani? Minga, mzee Minga mpe spedi, kama hayupo vinabaki. Minga.
Mbona umebeba spedi mbili we?
Spedi moja na mshinda na moja.
We.
Nimemwona mtoto wa mzee Minga yuko wapi? Wewe si balozi yuko wapi?
Wazee, huyu sio diwani, ni katapila hii.
Haya, bato ni beba hiyo.
Haya sio maendeleo haya.
Balozi wa pili hiyo. Balozi wa pili, balozi wa tatu, kule wako watano, watatu Mohamed.
Ni hatari.
Haya, balozi ya Isa Mama Sadam, Mama Sam beba.
No. Mheshimiwa Jibaba, huyu ameshinda huyu. Ni hatari.
Haya, mzee Mohamed, balozi Mohamed, balozi Mohamed.
Maendeleo gani haya?
Ameshamaliza, ameshachaguliwa.
Haya, beba sululu moja na spedi moja na mpini.
Hii kata imeondoka hii.
Imeondoka hii.
Hii kata imeshaondoka hii.
Haya, mjumbe wa serikali ya mtaa na turubai moja ikawasaidia wananchi wako.
Mpaka polisi wameacha kushuti, wamekimbia.
Mtaa wa Maporomoko. Mtaa wa Maporomoko, mjumbe wa serikali yupo.
Hawataki kushuti maendeleo.
Nitie balozi wa kwanza.
Wanatafuta kesi.
Nani? Yupo wapi?
Mwalongo, hii kata nayo hii ni ya kwako hii.
Sekelo Mashirindi. Sekelo Mashirindi hayupo.
Wanatafuta penye kumtaja rais, waseme ulimsononesha mwe.
Mwingine? Balozi mmoja shuleni amesahaulika nani?
Alo, hii ni hatari.
Sasa Chopongo, unanuna nini? Hutaki maendeleo Chopongo?
Balozi ya Oscar. Oscar yupo. Wewe ndio balozi wewe?
Unanuna kwenye maendeleo Chopongo? Acha wananchi wafaidike.
Mimi nilisema mabalozi wenyewe nataka kuona na uadilifu wao.
Pamoja pamoja pamoja. Pamoja ndugu yangu, pamoja kabisa.
Mpe spedi moja na sururu na mpini. Mjumbe wake huyu, mwenyekiti ni mjumbe wake huyu.
Diwani ni wito, sio kazi.
Ni mke wa Oscar.
Hii haina malipo, toa utoe.
Huyu ni mke wa Oscar. Haya, Maporomoko, Maporomoko. Maporomoko tumeanza balozi nani? Mzee Mashirindi yuko wapi? Mashirindi. Mashirindi weka kama hayupo weka chini. Balozi mwingine? Yuko wapi Msoba? Msoba yuko wapi? Msoba yuko wapi? Hayupo. Balozi mwingine? Balozi wa tatu? Bahati yuko wapi? Tolinga. Bahati Tolinga. Hayupo. Balozi wa nne?
Kwa jina naitwa Rehema Yesaya Mwakiaba, ni mjumbe toka mtaa wa Mlimani. Sisi tunamshukuru kwa sababu tulikuwa na hivyo vitu. Si kama balozi yetu hivyo vitu tulikuwa hatuna, kwa hiyo tunamshukuru. Yaani hapa yani kwa sehemu nyingine, yani ni kampeni moja wapo, yani amejipigia. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, yani tuna uhakika, yani njia ni nyeupe.
Ya, kwa majina naitwa Steve Venance Balama, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia kata ya Maporomoko. Kama kiongozi wa chama, mimi ni mlezi wa chama na nilileta kiongozi huyu ikiwa na maana kwamba anaweza kusaidia jamii katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo katika kata yangu. Ni jambo la msingi, nataka viongozi wa aina hii kwa sababu sisi Chadema tuna imani ndio chama cha wanyonge. Tunaamini wananchi wote ni wanyonge katika nchi ya Tanzania. Na kiongozi huyu anafanya maendeleo kwa ajili ya wananchi ili kusudi angalau wakwamue kwenye mapungufu ambayo wanayo. 100%. Kwa sababu gani? Tunataka kiongozi mwenye kujitoa. Na katika uchaguzi ujao naamini watakuja viongozi wenye moyo kama kiongozi huyu ambaye amefanya kazi siku ya leo. Kwa tunaamini ni chachu, itamotivate, itawashawishi watu waendelee kukiamini Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika kata hii ya Maporomoko, kuchagua viongozi kutoka kwenye chama hiki kwa sababu wanaonyesha matunda ambayo yako ni maslahi kwa ajili ya jamii nzima.
Tangazo: Queen Dolo Lodge ni hoteli mpya na ya kisasa iliyopo Chapwa karibu na Panona Filling Station, na inatoa huduma mbalimbali kama vile malazi, vyumba safi ambavyo ni self contained na milango yake inafunguka kwa kadi maalum, na kila chumba kina TV yenye chaneli zote. Ukifika Queen Doro Lodge, restaurant yake ni nzuri, inavutia, wahudumu na wapishi wanajua kazi yao, ulinzi kwa mteja na mali zake ni uhakika masaa 24, CCTV kamera kwa kila kona ya jengo, lakini pia free wifi kwa wateja masaa 24. Karibu Queen Doro Lodge kwa bei nafuu. Usalama wako wa afya yako na mali zako ni uhakika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 45 77 31 na 0756 30 45 56.